Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, Jumanne hii hapa njema kabisa, siku hii hapa kumepambazuka, kumekucha, tarehe ni 25 mwezi wa 8 mwaka wa 2020 huu hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya haya hapa magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa ujue nini kinachoendelea. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua mwaka huu, mwezi huu ni dukuduku lile la mambo ya uchaguzi ya hapa na pale. Basi karibu sana nikuletee nini kinachoendelea katika mambo ya uchaguzi haya hapa. Najua yatakuwa yameandikwa mengi sana, basi karibu nikuletee. Tuanze na gazeti la michezo hili la Mwana Spoti, wao wanatuambia Simba Sport Club ya watisha makocha. Pia nakwambia Faridi ataka Tshabalala abanwe. Pia nakwambia hapa kumekucha Jangwani huko, msikieni gari hizo Galinos mzuka wake balaa, Senzo afunguka mazito. Anakwambia Mwamnyeto akimbia warembo wa Bongo. Haya, King the Europe hao, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo katika ukurasa wa nyuma wanasema Barcelona ya wanamtaka huyu hapa Dybala nafasi ya Messi. King of Europa Bayern wabeba taji Ulaya bila kufungwa kabisa. Kama unavyoona hapo ni sherehe tupu, mpenzi mtazamaji, au wafalme wa Europa huko. Tuachane na gazeti hili la michezo la Mwana Spoti, sasa tuende katika gazeti la Mtanzania. Wanakwambia neki mambo ya uchaguzi hayo sasa. Neki nyumba za ibada zisigeuzwe majukwaa. Anakwambia sema hali hiyo itadumisha amani, umoja. Batiku wanasiasa wanaonunua wananchi ni ibilisi. Mwalimu kizimbani kwa kosa la kubaka mwanafunzi. Rushwa bado yamsoronesha Jaji Warioba. Gazeti hili la Mtanzania linatuambia hivi katika kurasa zake za nyuma, anasema Rose Muhando kuwaongoza waimbaji Septemba 6, wiki ya wananchi, Yanga kuivaa Aigle Noir ya Burundi. Haya sawa, wanakwambia bilo za hela kuongeza mzuka Gwambina huko. Kama unavyoona hapo wananchi wakiwa wanapiga piga mtizi. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Nipashe wanakwambia una upatikanaji vitambulisho vya NIDA bado ni tatizo. Panga la mwisho wanakwambia vigezo vitakavyotumiwa na NEC leo kuamua wagombea urais, ubunge na udiwani hadharani. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Katika habari picha kama unavyoona hawa hapo ambao wanautaka urais, Lipumba, JPM Membe, kuna mwanadada huyu huku, kuna mwingine huko amemfunika ni Lissu huyu huku. Mpenzi mtazamaji, basi wanakwambia Butiku avipa neno vyombo vya dola uchaguzi Oktoba, Warioba aomba Magufuli asaidiwe, Yanga yamaliza, anakwambia Canos Yakoba. Ukurasa wa 24 inapatikana hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakwambia Sven Simba hii ni bandika bandua, Yanga yamaliza na Carlos Yakoba, anakwambia afunga mtaa leo wakimpokea kiungo huyo fundi kutoka Angola Harmonize ndani Jumapili. Gazeti la Mwananchi wanakwambia mume adaiwa kumuua mke kwa wivu wa mapenzi. Anakwambia wagombea wakutana na kiunzi cha pili neki. Anakwambia ni cha kurejesha fomu kupambana na mapingamizi kabla ya kuanza kwa kampeni kesho. Wanakwambia joto la ushindani majimboni usipime, tume yataka usimamizi wa uchaguzi wasimamizi wa uchaguzi wawe ofisini muda wote. Hawa hapa wote walioomba waliochukua fomu za urais kama unavyoona hapa. Kuna wengine wanajulikana, kuna wengine hawajulikani, lakini wote wako hapa kama unavyoona, wako 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, wapo 17. Sasa leo ndo leo, kesho filimbi inapulizwa.
Sawa, ukurasa wa nyuma anakuambia Bayern ni sherehe kila siku, Carlos kuipangua safu ya kiungo Yanga. Gazeti hili la Mwananchi linatuambia hivyo. Gazeti la Habari Leo nakwambia viongozi dini wataka Tanzania ibaki salama, makusanyo ya kihistoria. Haya hapo wanakuambia mabilioni ya JPM ya ipaisha Tazara, wagombea urais kutangazwa leo. Ukurasa wa nyuma nakwambia Bayern Munich yafanya kweli Yanga kucheza na timu ya Burundi. Onyango afurahia maisha ya Simba, huyo ambao watu wanamuita ni mzee. Basi sawa, yeye anafurahia maisha haya hapo. Majira wanakwambia Jaji Warioba, viongozi wamegeuka, watu wa rushwa, ushirikiano Chadema ACT bado kitendawili, mtendaji mkuu MSD ahoji upelelezi kutokukamilika. Anakwambia wakuu wa shule zinazofeli mtihani kushushwa vyeo. Anakwambia msajili wa vyama aonya siasa nyumba za ibada, asema wakitumika kisiasa watasababisha kuchaguliwa viongozi wasiofaa. Shehe aitaka neki kutenda haki, Shibuda atema cheche. Polisi wakanusha kutekwa katibu wa Chadema huko Ruangwa. Treni ya kwanza ya abiria mizigo ya wasili Arusha. Ukurasa wa nyuma anakuambia mwana FA litatetea maslahi ya wasanii, Yanga kujipima na Engles Noah ya Burundi. Anakwambia hapa gui hapa anakwambia Simba yaanza kuiwinda Namungo. Twende moja kwa moja katika gazeti la Jiji, wanatuambia akabidhi mchango ujenzi wa misikiti Chamwino, JPM atikisa. Anakwambia upinzani wakata tamaa urais, ubunge na udiwani, wapoteza mwelekeo. Wakwambia utendaji wa JPM wa watesa, kilio cha elimu bure, umeme, maji sasa kimeisha. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Jiji ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa, siku hii hapa leo. Basi kuna the icho hili hapa lenyewe lipo mpenzi mtazamaji, wanakwambia Ronaldo Madrid should sign Mbappe over Neymar. Mpenzi mtazamaji, gazeti bado yapo bwana. Kuna jamvi la habari hili hapo, wanakwambia madini yalivyokuza sekta nyingine. Anakwambia lengo la serikali ya awamu ya 5 ilikuwa ni kutumia madini kusisimua uchumi na wamefanikiwa. Anakwambia mapato yatokanayo na madini, anakwambia Mei 2020 yamefika bilioni 479 kutoka bilioni 194 mwaka 2017. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umepaa na kufikia asilimia 5.8 Machi 2020 kutoka asilimia 4.2 mwaka 2019. Hapo nakwambia JPM akabidhi fedha za kujengea msikiti huko Chamwino. Umeona, nataka Watanzania wajivunie rasmi zao. Huyu ni Rais JPM Magufuli. Gazeti hili hapa la habari, Jamvi la Habari, ukurasa wa nyuma nakwambia Kanda awaaga mashabiki huko Simba. Bayern Munich yatazamwa mabingwa klabu bingwa Ulaya. Sawa. Gazeti la Uhuru wanakwambia Kafulila apangua hoja za Modi kuhusu uchumi wa Tanzania. JPM aibua shangwe kuwasili kwa treni Arusha. Kitimtimu fomu za urais, wagombea wa vyama vyote watakiwa kuzirejesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo kabla majina ya watakaokabidhi vigezo kutangazwa rasmi. Mapigo 18 ya Magufuli, anakwambia kiwewe cha mabeberu. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wao wanatuambia hapa Yanga kwambia usajili tayari Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji wa nane wa kigeni. Yanga Sport Club kumenoga. Kesi Idrisi ya Iva, Yanga Queens ya aza usajili. Umeona magazeti haya hapo mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku hii ya leo njema kabisa ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020. Huu hapa punde na kuletea habari za ulimwengu. Amka na habari za ulimwengu kutoka Voice of America, VOA.